Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote leo hii wameonekana wakiwa pamoja, au sio? Na tunaona picha ikimuonyesha Mama Dangote akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Hii inaonekana kabisa kwamba ni upendo wa dhati sana kati ya mama na mtoto. Sasa huyu Tom Kaka mkubwa anaenda kwa jina la Diamond Platnumz leo Mama Dangote baada ya kutoka kule nchini Marekani kwa show mbalimbali, tunaona ameweza kumpost pale mwanae na kuandika mabest friend wa uhakika, na tunaona picha wakiwa katika Rolls Royce, huku wakiwa na kopo ya Pepsi pale, wote wakiwa katika pozi moja, yani mama pamoja na mtoto, yani wanajiita best friend wa uhakika. Haya, mwingine ni Mchega Ujia akasema Mama Dangoenga na msanii wake pendwa. Sasa kitu kimoja, Mama Dangote kabla ya hii posti aliweza kumposti Diamond kama unakumbuka vizuri. Na akaweza kuandika kwamba Tom Kaka. Yaani wakati Diamond akiwa kule nchini Marekani akaweza kumtaja Tom Kaka, au sio? Huwa anapenda kutumia jina hili la Tom Kaka kwa ajili tu ya kumkumbuka Naseeb Junior, na anafanya hivi kwa mapenzi kabisa, kwa sababu ni mtoto wa Tanashadonna Oketch ambaye ukiangalia hata kimuonekano anafanana sana na babake Diamond Platnumz, yani anafanana mno na Simba. Na tunaona Diamond mwenyewe pia waga anajitaga Tom Kaka na vitu kama hivyo, na hata dada zake, kaka yake, Mheshimiwa Romy Jones wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Tanasha, kwa sababu kuitwa Tom Kaka maana yake kuna mengine ambayo yanakuja kutokea. Na isitoshe ukiangalia kwa umakini zaidi utaona kabisa kwamba Naseeb Junior waliweza kumposti siku za karibuni hapo, na hii inaonyesha kabisa kwamba wanakaribisha ule urafiki wa zamani ambao ulikuwa umepotea, yani ule uhusiano wa zamani ambao ulikuwa umepotea kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Kwa hiyo ule uhusiano kati ya Diamond pamoja na Tanasha ukirejea, basi ndio itakuwa ni kitu kizuri ambacho walichokuwa wanatamani kukiona, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunaona kama Zari kidogo na familia hii ni kama hakuna mazoea sana kama ilivyokuwa awali, na tunaona hii kabisa kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe ameamua sasa kutumia namna fulani hivi ili kuweza kumvuta Tanasha taratibu kwa Simba, kwa sababu tunaona kwenye familia hii ni kawaida kuona mtu kuona kama Zari the Boss Lady kuna wakati anakuwa hana maelewano mazuri, kuna wakati anakuwa anayo maelewano mazuri pia na Diamond, lakini hii unaambiwa kuona kuna moja ya vita kubwa sana ambayo ipo pale WCB kati ya Baby Mamas pamoja na Simba. Unaambiwa bwana, swala kubwa tu hapa, wala nisizunguke zunguke sana, swala kubwa tu ni kwenye malezi ya mtoto, kwa sababu malezi ya mtoto, nazungumzia Naseeb Junior, nazungumzia Tiffah, nazungumzia Milan, ni changamoto sana kwa Diamond Platnumz kuweza kununua cheni ya hela nyingi, lakini asikumbuke vitu vya mtoto. Ni kitu ambacho kinaonekana kama kuwaumiza sana hao, nazungumzia wake zake Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia kwa umakini tunaona sasa hivi Tanasha ameweza kujitetea kuhusiana na skendo yake ya kutoka na Omah Lay, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa sasa hivi wala sio na tatizo lolote, kwa sababu familia hii sasa hivi iko pamoja naye, na unaambiwa kwamba Mama Dangote ana mpango wa kumvuta Tanasha tena Tanzania, kwa sababu tunaona mara kwa mara wamekuwa wakijaribu kufanya attempt za hapa na pale. Unaona kwa mfano mara ya mwisho Tanashadonna Oketch alivyofika katika nyumba ya Simba, tunaona kuna maneno maneno ya hapa na pale yaliweza kutokea. Mfano watu wanasema kwamba Diamond alikuwa amemtumia Tanasha pengine kwa ajili ya mambo yake fulani, au sio? Lakini Pengine ikawa labda sio kweli, lakini tunaona Tanashadonna Oketch ni kama ni tofauti na hawa wengine. Na kama unakumbuka vizuri, Juma Lokole aliwahi kusema kwamba Tanasha ni wa kipekee sana. Yaani ukizungumzia wanawake wenye ambao ni tofauti na wengine, Tanasha ni msomi. Tanasha pia ana IQ kubwa kuliko hawa wengine. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu tunaona kwenye kujibishana mitandaoni, kujibu hiki kujibu hiki, sio mpenzi sana wa mitandao ya kijamii kama ilivyo kwa Zari, na kitu kidogo tu akikwazika basi lazima aposti, na ni kitu ambacho hakitakiwi. Sasa tunaona familia hii iliweza kumchagua wakati wanaanza mahusiano Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch. Tunaona mapenzi yalikuwa ni mazuri tu, kila mtu akiwa anamheshimu mwenzake, na kulikuwa kuna matarajio makubwa sana pengine hata ya ndoa. Lakini sasa hivi tunaona Mama Dangote ni kama anamkumbuka Naseeb Junior, kwa sababu hata kama basi sawa, kwa kuwa hiyo ndoa basi kwa kuwa imefariki au imeshakufa, basi Naseeb Junior ataweza kuchukua nafasi ya Tanasha, pengine hata siku moja kuona anamtembelea. Na inasemekana kwamba baada ya Tiffah kutoka kwa Diamond kipindi kile, aliyotakiwa kufuata sasa hivi ni Naseeb Junior. Na Naseeb Junior kwa bahati mbaya alikuwa ameelekea kule Ubelgiji kwa kina Tanasha, lakini baada ya hapo amerudi. Kwa hiyo sasa hivi wanajiandaa pia kwa ajili ya kuweza kumpokea huyo mtoto, au sio? Na ni kama mpaka Tanashadonna Oketch labda akubaliane nao, kwa sababu tunaona hakuna maelewano mazuri. Kwa hiyo katika issue kumpeleka mtoto, either yeye akubali au akatae, lakini inaonekana kabisa kwamba hakuna tatizo lolote, na mpaka wamemposti Naseeb Junior mara mbili. Esma Platnumz naye pia ameonekana kuonyesha upendo pia kwa mtoto huyo. Sasa kama mtu ameonyesha upendo kwa mtoto, basi hata kwa mama nako pia itakuwa ni rahisi sana upendo ukaendelea kama kawaida. Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba sasa hivi anayepigiwa upatu sasa hivi unaambiwa ni Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo wengine kidogo Hamisa pamoja na Zari tunaona wamewekwa kando, na sasa hivi Mama Dangote pamoja na Diamond ni kama wamemkumbuka na watamfanyia pati kubwa sana, kwa sababu tunakumbuka kwenye birthday ya Diamond haikuwa pati kubwa kihivyo, ilikuwa ni pati ndogo tu, lakini ilikuwa ni siku moja na Naseeb Junior. Kwa hiyo tukaona alishato kumposti, lakini Simba kuna maana ambayo maana anafanya na posti, lakini haandiki chochote ili tu aweze kupata update za hapa na pale, au si watu wanazungumzaje kuhusiana na issue yake kutomposti Naseeb Junior. Ni kitu ambacho anakifanya kwa ajili tu ya kuweza kuweka status yake iwe pale pale na watu wazidi kumzungumzia kila siku. Dondosha maoni yako mpenzi mtazamaji, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Niambie kwa jinsi ambavyo Mama Dangote na Diamond Platnumz wanavyomchukulia Naseeb Junior, na je, unahisi kwamba kutakuwepo na maelewano kati ya Diamond na Tanasha kwa mara nyingine? Tukutane katika next update, hakikisha una subscribe.